Kwa majina naitwa Honest Anderson. Nipo nimemleta mdogo wangu anaitwa Henry Bernard Likwembe. Ni ndugu yangu, lakini sisi kama familia tunafuraha sana kumwona ndugu yetu anaenda kusoma nje, kutuwakilisha. So tunamwambia anapoenda kusoma ategemee kwamba kuna familia inamwangalia, kuna ndugu anamwangalia. Kwa furaha yetu kama familia ni kuhakikisha kuona kwamba ndugu yetu anafika level fulani, ndugu yetu anatuwakilisha. So anatuwakilisha tu sisi kama familia, lakini akiwa nje anaiwakilisha pia na nchi yetu. Kwa hiyo itabidi tumsihi akatende matendo mema. Matendo mema kwa maana itafurahisha familia, lakini itafurahisha na jamii, lakini mbali na jamii na taifa kwa ujumla. So namshauri akasome kwa bidii, aweze kufaulu masomo yake mazuri na masomo vizuri. Hiyo ndio furaha yetu kama familia, hatuna furaha nyingine yoyote. Sisi kama familia tunategemea Henry arudi Tanzania, arudi Tanzania kwa maana alichoenda kukisoma kule aje kupractice huku na anaweza akainuka zaidi. Mbali na kuinuka yeye binafsi, lakini anaweza akainua na jamii ama watu wengine ambao walisoma nao, ama watu wengine ambao wangetamani kufanya nao kazi, kwa sababu mtu ukiwa na access ya kusoma nje ya nchi unakuja na fursa nyingi. Kwa hiyo kwenda kusoma nje ya nchi sio kusoma tu peke yake, lakini unaangalia fursa ambazo unaweza ukazileta kutoka kule uje kwenye nchi yako, ambapo unaweza ukainyanyua nchi yako na kuweza kushika vijana wenzako na kusonga nao mbele zaidi. Hiyo ndio mategemeo yetu na matarajio yetu. Mimi nikizungumzia Global, naizungumzia kama ni brand nzuri kwa sababu process nzima ambayo ndugu yetu Henry alifanya, alikuwa anawasiliana nao kwa ukaribu zaidi na kwa ushirikiano kwa ukaribu zaidi. Kwa sababu ukiangalia kama tumekuja airport, lakini sisi kama familia hatujahangaika kuwa chukua process inaenda hivi. Ni Global wamehakikisha wanachukua hatua hii kwenda hatua nyingine mpaka tunahakikisha ndugu yetu anaenda sehemu salama na anafika salama kabisa. Hiyo ndo tunaizungumzia Global. Kwa hiyo anayeweza kufanya kazi na Global yupo kwenye mikono salama, kwa anaweza kufika sehemu fulani na kijana akaendelea akafanya vitu ambavyo vinaonekana.